Kamishna Mzee amesema miongoni mwa malengo ya kujitegemea ni pamoja na kuipunguzia mzigo serikali ili pesa nyingine ikafanye shughuli zingine za maendeleo. Kwa mujibu wa Kamishna Mzee, mpaka sasa shirika hilo lina miradi zaidi ya 20, kati ya hiyo 15 ni ya kilimo na mifugo na 8 ya viwanda vidogo vidogo.
Hapa kuna nyumba 20 ambazo zimejengwa kwa kujitegemea bila kupewa sentano na mtu yoyote. Kwa hiyo hivi vitu vinawezekana. Kwa hiyo watu wote tukiwa na moyo kama ulioonyeshwa hapa na sehemu nyingine ambazo wamejaribu kufanya kama walivyofanya hapa, basi tutafanikiwa na tutajitegemea kwa 100%. Tumeanza, kwa hiyo tupeane muda tu. Kwa hiyo naamini kila mmoja baadaye ataweza kufanikiwa katika mkoa wake kujitegemea bila kutegemea labda kulimisha wafungwa au kufanyaje. Hapana, resources tulizonazo kama ni mashamba, kama ni mifugo, kama kuanzisha viwanda vidogo vidogo.
Mkuu wa magereza mkoa wa Dodoma ACP Kenneth Mwambije, yeye anazungumzia faida ya mafunzo wanayotoa kwa wafungwa na jinsi wanavyoyatumia wakiwa uraiani baada ya kumaliza vifungo vyao.
Miongoni mwa kazi tuliyofanya ni kuwatembelea wale wafungwa ambao waliachiwa na wanafanya nini kule uraiani. Kwa hiyo wako hapa hata Dodoma, mkiwatafuta mtaona wako wanafanya kazi za kijamii vizuri kabisa.
Kamishna Jenerali wa Magereza Suleiman Mzee amemaliza kikao cha siku 2 jijini hapa ambacho kimeshirikisha baadhi ya makamanda wakiwamo maafisa waandamizi na wakuu wa taasisi ndani ya jeshi la magereza. Ni baadhi ya nyumba za askari magereza ambazo zinajengwa kwa kujitolea. Nyumba hizi ni zaidi ya 20 na mkuu wa magereza amezitembelea na kuelezea nini hasa ambacho kinaendelea. Joyce Mwakalinga, Azam News, Dodoma.